Vizuri sana Ernesto, kama ni raha nimezipata. Sasa nenda nyumbani ukafanye kazi niliyokuagiza. Haraka uiweke sumu hiyo kwenye maji, baba yako na mama yako wanywe.
Mganga mkuu, hiyo kazi ya kuua wazazi wangu kweli ni ngumu sana, ni ngumu mno. Sidhani kama naweza. Nakuomba unibadilishie majukumu tafadhali.
Pumbavu sana, mimi sina huo muda wa kupoteza. Sina muda mchafu wa kupoteza Ernesto. Nilichokuambia, unapaswa kuichukua hii dawa na ukaweke kwenye maji, wazazi wako wafe. Sitaki mjadala katika hilo. Na usisahau, kama utashindwa kufanya hiki ninachokuambia, nitaenda kuchukua mzugule wangu mmoja aje kukupelekea moto hadi hizo akili zikukae sawasawa. Nadhani unakumbuka vizuri nilichokuambia. Ukifeli tu hili zoezi na kubadilisha jinsia, utakuwa wa kike na moto utapelekewa, futa litaliwa.
Du. Basi niseme tu nimekuelewa mchawi mkuu. Mimi kugeuza mwanamke hapana. Hiyo ni ngumu sana.
Hayo ni maamuzi yako Ernesto. Utaamua kunyoa ama kusuka. Ukiamua kunyoa, basi jiandae kuliwa futa na msukule wangu mmoja mwenye muhogo wa jang'ombe. Yaani kiufupi, pale kwenye ile nyumba yenu nataka pawe pamoto, nataka pachangamke. Baada ya zoezi hili kukamilika la kuwaua wazazi wako, nitakupa dawa nyingine ya kuwawekea wale dada zako. Nataka wasikae wazae maisha yao yote.
Mchawi mkuu, haya mambo unayoniambia ni magumu sana, ni magumu mno, lakini sipo tayari kuliwa futa na msukule wako. Nitaifanya kazi yako japo moyo unaniuma. Nitaifanya kazi hiyo, nitaua wazazi wangu na nitawawekea dada zangu hizo dawa utakazonipatia, lakini sio kuliwa futa na msukule. Sipo tayari kuliwa futa.
Ernesto, hakikisha haya unayozungumza hapa yanaenda kutekelezeka kwa umakini mkubwa sana. Sitaki mistake kwenye kazi yangu. Nadhani unanielewa vizuri. Kama unataka kugeuka mbunye, utafanya upumbavu, lakini kama unataka kubakia mwanaume, utaifanya kazi yangu kwa uhalisia na kwa ujasiri mkubwa sana.
Ernesto mwanangu, ulikuwa wapi? Alafu umerudi unaonekana mzima wa afya kabisa. Hivi kwa nini unatutesa wazazi wako? Tumekaa tunahangaika, tunatafuta kila mahali, hauonekani. Bibi yako naye amekuja kufariki hapa, tumezika, hauonekani. Wewe ulikuwa wapi? Hebu naomba ueleze ukweli, ulikuwa wapi Ernesto?
Tena naomba uzungumze ukweli kabisa. Ulikuwa wapi we mtoto? Siku zote hizo mama yako nipo nalia hapa usiku na mchana, afu unakuja kabisa unaonekana una afya njema, unacheka, huna hata wasiwasi. Tumemzika bibi yako hapa, hujaonekana. Hivi Ernesto wewe unataka nini wewe? Ulikuwa wapi sasa? Hebu tueleze kwamba ulikuwa wapi. Mama na baba, naona kabisa kaka Ernesto anatutania. Haiwezekani mtu alikuwa mgonjwa, ametoweka ghafla, amekaa huko mpaka bibi amekufa tumezika, eti sasa hivi ndo anarudi, alafu anatabasamu tu, hana hata wasiwasi. Anatakiwa tuambie alikuwa wapi, maanake sasa huu ni mchezo na anatutania. Inabidi atuambie. We kaka Ernesto, inabidi useme ukweli. Ni kweli kabisa kaka Ernesto, naomba uwe serious na utueleze ulikuwa wapi, kwa sababu haya mambo ya utani haya umetufanya watu tumeshindwa hata kulala. Hebu tueleze ukweli, ulikuwa wapi?
Ernesto mwanangu, ina maana kwamba tunavyoongea wewe utusikii au ni dharau? Kwa nini hutaki kujibu kitu chochote? Umekaa kimya tu. Yaani tumekaa tunajiongelesha, wewe umekaa kimya, au unatudharau wazazi wako?
We mtoto, ina maana utusikii wazazi wako tunavyoongea? Unakaa kimya kwa sababu gani? Ina maana usikii maswali unaoulizwa, ulikuwa wapi? Hebu tueleze ukweli. Alafu kwa nini utuigizie kwamba we ni mgonjwa, kumbe ni mzima kabisa? Umekaa huko unajichekelesha, unarudi hapo unachekacheka tu. Naomba utuambie ulikuwa wapi. Nakupa dakika 2, kama hutatoa majibu na kutueleza ulikuwa wapi, ni bora ni kumwagie laana we mtoto, uwe hata chizi kabisa, uokote makopo ili unyamaze vizuri.
Mwanangu, kama alivyosema mama yako hapo kwamba atakumiminia milaana, na mimi ni vivyo hivyo. Haiwezekani wazazi wako tunakuuliza ulikuwa wapi, unakaa kimya tu, unatuangalia kwa jicho la ajabu, unatupiga jicho tu kama watoto wadogo. Nakwambia kama mamako alivyosema, amekupa dakika chache, usipojibu ni laana, na mimi baba yako naungana na mama yako, tutakulaani we mtoto, uwe chizi tu, kwa sababu huna maana yoyote wewe. Unatuhangaisha tu hapa, alafu tunakuuliza unatuangalia tu kwa dharau, haujibu chochote. Unamaanisha nini wewe? Hivi kwa nini unakuwa hivi? I say, nakosa hata cha kuongea.
Baba na mama, kiukweli sioni umuhimu wa hiki kikao kwa sababu mtu mwenyewe haongei, hataki kuongea kitu chochote, yupo kimya tu, ni kama tunapotezeana muda. Ni bora tuachane na hichi kikao, kila mtu aendelee na shughuli zake. Kama kaamua kunyamaza kimya, hataki kusema, hiyo ni shauri yake. Atakapompata matatizo mengine, sisi hatutahangaika. Tuachane naye na hiki kikao tukimalize. Kama alivyoongea ndugu yangu hapa, jamani, mama na baba, huyu mtu anatuletea dharau sana, hamna umuhimu wa hiki kikao. Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa kumwangalia mtu au kumwongelesha mtu ambaye hatujibu, anatuangalia tu kwa dharau zake. Kiukweli mimi ngoja niende zangu chooni kwanza, naona kama nimebanwa na haja. Mtu mwenyewe hatujibu, anatuangalia kwa dharau. Hizi ni dharau, tena ni dharau kubwa. Mimi ngoja niondoke zangu.
Mke wangu, nitafunga hichi kikao, lakini huyu mpuuzi asipotupa majibu yanayoeleweka, tumesema radhi lazima tumwachie na atakuwa kichaa tu huyu. Tufunge kikao mke wangu.
Ni kweli kabisa mme wangu, tufunge hichi kikao. Hakuna maana yoyote ya kuendelea kuangaliana hapa kama popo, kwa sababu mtu mwenyewe hataki kutujibu. Lakini nakuambia kabisa mwanangu, kama hutatupa jibu, jiandae kuwa chizi, jiandae kuwa taira. Si unajifanya mjanja? Laana zetu lazima zitakupata.
Mchawi mkuu aliniambia nichague kunyoa au kusuka, na nikichagua kunyoa tu basi nijiandae kugeuzwa demu, alafu nijiandae pia kuliwa futa na msukule. Haiwezekani, mimi siwezi kuliwa futa na msukule. Nimekubali kuwa kigagulo humu ndani, mtanikoma. Yaani humu ndani kuanzia leo mtakiona cha mtema kuni. Nimeamua kuwa kigagulo moja kwa moja.
Yaani huyu kaka Ernesto leo ameonyesha dharau kubwa sana mbele ya kina baba na mama. Sijui atakuwa na shida gani huyu, ila nimegundua kitu. Kuna kitu cha tofauti ambacho anatuficha. Hanijui vizuri. Lazima nitaanza kumfuatilia kuanzia leo. Nitamfuatilia mpaka nijue ni nini hicho ambacho anatuficha. Tuliza kiherehere chako, la sivyo nitakumaliza. Acha kiherehere, kaa kimya, fanya mambo yako. Mambo makubwa yatatokea kwenye hii nyumba. Kwa hiyo naomba utulize kiherehere. Mungu wangu, ni nini hicho kinaongea tena? We ni nani? We ni nani unaongea hapo tafadhali? Ha, mbona unaanza kuniogopesha? We ni nani? Oh my gosh, there is a ghost in the toilet.
Jesus! Jesus! Jesus!
Mume wangu, unasikia mtoto analia huko bafuni? Eti anadai mzimu. Unamsikia lakini?
Na mimi namsikia. Sasa mzimu umetoka wapi kwenye nyumba yetu? Ha, inawezekana kamwanga, hebu kamwangalie. Nasikia huko analia kwelikweli.
Jamani, tangia lini nyumba yetu ikawa na mizimu lakini? Mbona haya mambo hayaeleweki kabisa? Oh my gosh, nisaidieni jamani, mzimu.
Tulia wewe, leo lazima nikulifuta. Tulia, si unajifanya makelele wewe, tulia. Jesus! Jesus! Jesus!